Kwa maana ya kuilinda brandi yake inabidi achelewe kidogo kupata watoto. Na leo hii kuna watu, inawezekana sio masuperstar huko kwenye Bongo Movie, katika hali ya kawaida wapo watu wana watoto na wanaojua ni watu wachache, alafu akifika sehemu anakana kwamba yeye ana watoto.
Kaboba.
Wapo, hataki kuonekana mkubwa.
Hiyo sasa, hiyo ni mada nyingine sasa hiyo.
Na nalinda brandi yake na yeye huyo.
Lakini Kaboba, hiyo brand anailindaje?
Brandi yake kwa sasa hivi kako kapotable fulani. Kapotable fulani kama ile chupa ya maji yanayobeba Aziza.
Shughuli. Sakata limechukua sura nyingine.
Ile lambati ile nene nene lile.
Lakini kuna wengine
Umeelewa vizuri? Kuna kachupa fulani hivi. Usionielewa vizuri? Na yeye akiangalia kwenye familia yao pengine wote before kupata watoto walikuwa na hivyo vijimwili.
vimwili
Sasa anaangalia dada yake alipopata mtoto wa kwanza tu.
Futu.
Chungwa.
Futu.
Umeelewa vizuri? Huyo aliyemfuata na alipopata mtoto tu mkate.
Oho.
Sasa anaamini kwamba na mimi nikija kupata mtoto itakuwa hivyo. Na kwa sababu sasa hivi inawezekana hao wawekezaji ambao wanaweka labda matangazo yao ya biashara au wanaompa hizo deals ni kwa sababu ya vile anavyoonekana sasa hivi. Kwa hiyo najua mimi nikianza kupoteza huu muonekano nitaanza pia kupoteza na maokoto.